Siku za leo watu hawajikagui, hata akiingia kwenye maombi hawajikagui. Haleluya, Bwana tusaidie sana. Sasa niende kwenye faida zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka haraka niende kwenye faida zake. Amen. Jambo la kwanza, utakuwa na uhusiano bora na mwema wa Mungu. Utakuwa na uhusiano bora na mwema kwa Mungu. Utakuwa mtawala bora katika nyumba yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa na familia bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa kiongozi bora kama ukimjua Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mimi nisome hapa. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Unaelewa hapo kitu eh? Anaagizwa Sulemani amjue Mungu wa baba yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetembea na baba yake, aliyemshindia baba yake, aliyepigana vita na baba yake. Wakati wa vita ya Daudi na Goliati hakutumia nguvu kubwa, alisema nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Goliati alianguka, akasema umjue Mungu wa baba yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Umjue Mungu wa baba yako. Ehe, ukamtumikie. Ukishamjua ukamtumikie kwa moyo. Unajua swala hili la kanisa linataka likujae. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi ya washabiki wa timu zile mbili za Tanzania. Maana kuna timu mbili hizi za Tanzania, na inawezekana wengine mko hapa, na kama mechi inachezwa saa 10 jioni alafu tukakwambia kuna ibada, utatafuta sababu ya kutokuja ibadani ukaangalia. Jamani, si kweli? Sasa unahitaji kumpenda Mungu zaidi. Na timu ikifungwa, zile timu mbili, ukiwa mpenzi wa timu kati ya hizo mbili, kati ya hiyo moja, halafu timu hiyo ikafungwa, halafu kesho Jumapili mahubiri yote wakitakayohubiri hutaelewa hata moja. Sasa si mnazielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye swala la kiroho, yani ule moyo wako ujae zaidi ya mambo ya duniani, zaidi ya zile timu unayoishabikia, yajae na kujaa na kujaa na kujaa na kujaa na kujaa. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Sasa unajua watu wanazipenda zile timu mpaka kwa moyo, unashangaa sana. Kanisa hawezi kumpenda Mungu kwa moyo kwa kiasi kile. Sina uhakika, lakini nasikiaga kuna mtu anasema mimi timu yangu kifungwa mke wangu chukua. Sina uhakika lakini hii nikawaza hivyo anachanganyikiwaga. Kuna mmoja na mwanangu kwenye mtandao anasema mimi timu yangu ikifungwa mnibebe mnipeleke sokoni mkanivue nguo. Unamwangalia, angempenda Mungu huyu kwa gharama zote hizi. Unajua, ukimjua Mungu kuna faida ya ajabu. Utamtumikia kwa ukamilifu zaidi, utafanya vitu kwa ukamilifu zaidi. Haleluya.
Moyo utakusukuma kuifanya kazi ya Bwana. Utakuta wakati mwingine kazi ya Bwana watu wanasukumana, hawajajua kumtumikia Bwana. Wanaojua kumtumikia Bwana hawasukumani, wako tayari kuifia imani, wako tayari kulala kanisani, wako tayari kuomba, wako tayari kufunga na kuomba. Haleluya. Hivi mimi wakati mwingine na watafakari wakina Stefano. Unajua moyo ulikuwa umejaa kumtumikia. Moyo wa Stefano ulijaa kumtumikia. Anachaguliwa kuwa shemasi, moyo umejaa utumishi. Biblia inasema Mungu akamjaza hekima, akamjaza maarifa, akapata vita kali. Wakaja watu wakamvamia, wakaanza kupiga kwa mawe. Wanapopiga kwa mawe, kwa sababu roho yake ilipenda kumtumikia Bwana, hakumjeruhi mtu yoyote. Alisema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolifanya. Wakampiga mpaka